Wa ufuo wa bahari kutoka kaunti ya Kilifi walisafiri kuelekea Uganda hapo jana kujihusisha katika michuano ya kirafiki. Mechi hizi za kirafiki zitatumika kama mojawapo ya njia za kujitayarisha kushiriki katika mashindano ya mataifa ya bara Afrika yatakayoandaliwa baadaye mwaka huu nchini Kenya, Uganda na Tanzania. Isitoshe, washikadau wa mchezo huu katika kaunti hiyo ya Kilifi wametoa ombi kwa serikali kuwekeza katika mchezo huu na kujenga viwanja bora vya kuchezea.
Kwa camp kwa wiki moja, tuna train hapa bichi na tunatarajia safari yetu inshallah Mungu ataifungua, ataifanyia wepesi, twende salama Uganda kwa friendly ambazo tumepangiwa.
Klabu yetu tuko na 20 players na hatujafikiria hapa bado, tunafikiria future, na hii team tuna matumaini tutafika nayo mbali kwa sababu tuko na uwanja ambao tumetengenezewa wa international ground ya Bisoka hapo Malindi. So tuna imani in the future tutakuwa na timu ya kuwakilisha Kenya ndani ya Malindi.
Pata wataalamu wamekuja, wametrain vijana. That's why unapata we were new in the game, but we are the best in East Africa.
Sponsorship bado, lakini tuna imani kubwa sana katika ile bidii na juhudi ambayo Mheshimiwa Twahir anafanya. Hawa stakeholders wengine wanamuunga mkono. So tuna imani kubwa ya kwamba sponsorship itakuja kwa ile bidii ambayo vijana pia wanafanya.
Na mtazamaji, timu